Visa na mikasa na Victor Manda. Visa na mikasa na Victor Manda.
Hii ni siku nyingine tena na muda mwingine tena, mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena, tunakutana tena kwenye mkasa huu wa Kibibi Musa unaokwenda kwa jina la Kicheche wa Mtaa. Basi mwanafamilia wa Simulizi Arena, nikukaribishe sana kwa ajili ya kusikiliza kipande hiki cha pili. Ila sasa kabla tujaendelea na sehemu hii ya pili, ningependa kidogo tuweze kujikumbusha ni wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ambayo imepita, yani sehemu ya kwanza ya simulizi hii. Katika sehemu ya kwanza pale, mpenzi msikilizaji, kama tulivyokuwa tumeona pale kwamba yule Kibibi Musa jinsi alivyokuwa akiishi na familia yake, na alikuwa akipitia mazingira ambayo sio mazuri kama mtoto hawezi kuishi, kwa sababu mama yake alikuwa akimletea watu kwa ajili ya kumuuza na walikuwa wakipata pesa kwa kupitia mwili wake. Sasa katika hatua ya mwisho kabisa tulikuwa tumeona pale ambapo Kibibi alikuwa amekutana na wale vijana wawili, mmoja alikuwa anaitwa Jafari na mwingine alikuwa akiitwa Bakari. Sasa baada ya Kibibi kuweza kuzungumza na wale vijana wawili, alikuwa anaondoka hapo kwa ajili ya kwenda kukutana na mzee Bakari ambaye alikuwa ni yule mzee aliyeweza kuvunja usichana wake. Basi mpenzi msikilizaji, nini ambacho kiliendelea katika simulizi hii ama mkasa huu wa Kibibi Musa Kicheche wa Mtaa? Ungana nami katika sehemu hii ya pili ili tuweze kujua nini ambacho kiliendelea. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni msimuliaji wa simulizi hii na mwandishi anaitwa Robinson ama Simulizi Tanzania. Kama utapenda tuwasiliane, basi unaweza kunitafuta kwenye nambari 0716616279. Pia mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, usiache kubonyeza neno subscribe hapo kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa katika YouTube channel ya Simulizi Arena. Basi nikukaribishe sana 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 mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Simulizi Arena kusikiliza simulizi hii ama mkasa huu wa Kibibi Musa katika sehemu ya pili, Kicheche wa Mtaa.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Basi mpenzi msikilizaji, mimi baada ya kutoka pale moja kwa moja nilielekea mpaka pale palipokuwa na makutano yetu ambayo mara nyingi nilikuwa nikikutana na mzee Bakari. Ilikuwa ni sehemu moja hivi, kulikuwa kuna jumba moja kubwa na lilikuwa ni kama gofu, lilikuwa ni jumba bovu ambalo mara nyingi nilikuwa nikikutana na huyo mzee Bakari. Mzee Bakari yeye alikuwa na wake wawili na alikuwa na watoto wakubwa ambao ukiangalia kwa umri wao kabisa walikuwa sikuwa nimepishana nao, yani walikuwa na umri sawa na wa kwangu. Alikuwa amenizidi sana kiumri. Yani mpenzi msikilizaji, mzee Bakari alikuwa na umri sawa sawa kabisa na tuseme ni mzazi wangu. Basi nilipokuwa nimefika pale kwa mzee Bakari, kiukweli alinifokea sana kwa sababu nilikuwa nimechelewa. Lakini kama unavyojua sisi watoto wa kike, nilijaribu sana kumuelezea jinsi hali ilivyokuwa, alinielewa na yeye alichokuwa kikiomba kwangu alikuwa akitaka kufanya mapenzi na mimi. Alikuwa akipenda sana kufanya mapenzi mzee huyo. Yani kila muda ambapo tulipokuwa tukikutana, basi jambo lilikuwa ni kufanya mapenzi tu. Sikuwa na jinsi kwa sababu lengo langu mimi lilikuwa ni hela tu kutokea kwa mzee huyo, kwa sababu sikuwa kabisa na mapenzi na mzee huyo. Na mimi mara nyingi nikifanya mapenzi na mzee huyo, ilikuwa lazima nitoke hapo alafu niende kwa Mangi ambaye yeye alikuwa ndio alikuwa anaweza kabisa kukata kiu yangu. Yule mzee Bakari hakuwa akijua lolote lile. Yeye alikuwa akifanya tu. Alikuwa hawezi kabisa ni kunifanya niweze kuridhika na mapenzi aliyokuwa akinipa. Sasa kwa kuwa mimi mara nyingi huwa Sipendi kuvaa nguo ya ndani, basi niliweza tu kupandisha lile dela pale pale kwenye lile jumba bovu, na mzee Bakari aliweza kunifanyia kile kitu ambacho alichokuwa amepanga kunifanyia kwa wakati huo. Sasa kuna kitu kingine ambacho mzee Bakari aliweza kuniomba, lakini mimi kabisa sikuweza kumpatia kwa sababu aliniomba tuweze kufanya kinyume na maumbile. Sikuwa nimewahi kufanya mchezo huo. Niliweza kabisa kumkatalia na sikuweza kufanya naye. Basi alifanya mapenzi kwa jinsi alivyokuwa akitaka, na mpaka alipokuwa ameridhika niliweza kabisa kumnogesha mtoto wa kike. Nilikuwa nikijituma kutokana na yale mafunzo ambayo niliyokuwa nimeyapata kutokea kwa yule shoga yake na mama. Nilimfanyia kila kitu ambacho alitakiwa afanyiwe mwanaume. Na kiukweli mzee yule alikuwa akinisifia sana kwa jinsi nilivyokuwa nikimhudumia. Nilikuwa nikimhudumia, yani nahisi kabisa nilikuwa nikimzidi, yani nikiwazidi wale wake zake, kwa sababu kwa jinsi alivyokuwa akinisifia, alikuwa akinisifia sana. Na chochote nilichokuwa nikimuomba basi mzee Bakari lazima nipatie. Sasa baada ya kumaliza kufanya mapenzi pale na mzee Bakari, nilimwomba kiasi cha pesa kama nilivyokuwa nimedhamiria. Kwa jinsi nilivyokuwa nimemnogesha sasa pale kwenye mapenzi, aliniambia kwamba chukua hela ambayo ilikuwa kwenye nini, ilikuwa kwenye bukta yake. Nilipoangalia vizuri kwenye bukta yake kulikuwa na shilingi 40,000. Nikataka kuchukua zote, akaniambia kwamba nimwachie shilingi 10,000. Yaani kabisa mimi mtoto wa Swahilini eti nimeshaziona kabisa hela alafu nimwachie. Kiukweli lilikuwa ni swala gumu sana kwangu. Basi nikaendelea pale kumnogesha tena mzee Bakari mpaka akajikuta akiniachia mpaka na ile hela. Sasa baada ya kumaliza pale kufanya mapenzi, kiukweli nilikuwa sijaridhika kabisa, na akili yangu sasa ilikuwa ikimwaza Mangi ambaye mara nyingi ndio alikuwa akikata kiu yangu. Tuliagana pale na mzee Bakari, kisha mimi nikatoka pale kwa ajili ya kuelekea kwa rafiki yangu ambaye yeye alikuwa akiitwa Sheila. Sheila alikuwa ni kama mimi mambo yetu, yani maisha ambayo naikulia mimi na yeye alikuwa anakulia maisha hayo hayo. Tulikuwa tunakulia ni wote katika maisha ya Uswahilini. Tofauti yangu kubwa kati ya mimi na Sheila, Sheila yeye alikuwa amenizidi madarasa matatu. Kwa hiyo alikuwa ni mkubwa kwangu, nilikuwa nikimheshimu kama dada yangu, lakini mara nyingi tulikuwa tunafanana tabia zetu. Sheila yeye alikuwa akiishi na kaka yake, na kaka yake alikuwa ameoa, lakini kutokana na wazazi wao kufariki, kila mmoja alikuwa amepatiwa mali zake. Kwa hiyo Sheila yeye alikuwa na chumba chake na kaka yake alikuwa na chumba chake, na vyumba vingine vilikuwa ni kwa ajili ya wapangaji. Basi baada ya kupiga sana stori pale na Sheila, nikaamua kumuaga kwa sababu nilikuwa nataka kwenda kwa Mangi kuchukua vitu kwa ajili ya kupika pale ili tuweze kupika na tuweze kula. Nilitoka pale na kuelekea dukani kwa Mangi. Mara nyingi nilikuwa nikienda pale kwa Mangi, ilikuwa lazima nipatie vitu vya pale dukani na tulikuwa lazima tufanye mapenzi, kitu ambacho nilichukua nikimpenda Mangi. Alikuwa anajua sana kufanya mapenzi, ila alikuwa hawezi kabisa kumwandaa mwanamke. Yeye ukifika tu pale chumbani basi atakwambia tuvue nguo, na yeye anavua nguo, kisha mnapanda kitandani na kufanya mapenzi. Ila shughuli sasa ilikuwa ni kwenye kumaliza ama kufika mshindo. Mara nyingi alikuwa akichelewa sana, yani kuna muda mpaka nilijikuta nikiwa nachubuka. Alikuwa akifanya kwa muda mrefu sana. Mangi niliweza kufanya naye siku ile, na baada ya kumaliza pale alinipatia shilingi 5,000. Mara nyingi Mangi alikuwa ni mtu mbaili sana. Alikuwa hawezi kabisa kukupatia sijui zaidi ya shilingi 5,000. Ilikuwa haiwezekani. Lakini vitu vya dukani at least alikuwa ananipatia. Na ndio maana hata hapo baada ya kumaliza naye kufanya mapenzi, tulitoka hapo na alinipatia mchele, alinipatia na baadhi ya vitu ambavyo vya kupika pale nyumbani. Basi baada ya kuchukua pale vile vitu, nilitoka pale na kuelekea pale alipokuwa anaishi Sheila.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Basi nilifika pale nyumbani kwa Sheila na nikampatia ile mazagazaga, nikamwambia kwamba aweze kwenda kununua mboga tu, nikampatia na shilingi 4,000.
Wakati sasa naelekea kuoga ili niweze kuweka mwili wangu safi, nikakutana na yule wifi yake na Sheila. Alikuwa na maneno machafu sana wifi yake na Sheila. Alikuwa ameniambia kwamba eti naona maraya ametoka kazini. Sikutaka kumlazia damu. Kama unavyonijua, mimi mwenyewe nilikuwa nimezaliwa katika mazingira ya Uswahilini. Niliamua kumjibu yule wifi yake na Sheila. Aya, na kuona malaya mwenzangu kasoro vitengo tu. Sasa baada ya kumwambia maneno hayo, alinifuata ili aweze kunipiga. Lakini sasa nilimuona Sheila akiwa ametokea pale, na kiukweli wifi yake na Sheila alikuwa akimwogopa sana Sheila. Sheila alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ni mkorofi sana. Mimi mwenyewe nilikuwa nikimwaminia sana rafiki yangu huyo. Endapo kitokea ugomvi wowote, basi Sheila lazima aweze kuingilia. Alikuwa ni mkorofi sana na yule wifi yake alikuwa akimwogopa sana. Yule wifi yake na Sheila, baada ya kuona kabisa kwamba Sheila ameingilia pale kati, aliamua kuondoka na kuniacha mimi nikielekea kuoga. Basi nikaenda zangu kuoga, na baada ya kumaliza kuoga tukaja pale tukapika chakula chetu, na mwisho wa siku tukala na kushiba. Mimi nikajilaza pale. Nakumbuka mpenzi msikilizaji, nilikuja kushtuka ilikuwa ni kama saa 1 kamili usiku. Nikamwambia Sheila kwamba yanipasa mimi niweze kurudi nyumbani. Na kama unavyojua nyumbani kwetu, yani hali ya nyumbani ilikuwa ni mbaya sana, kwa sababu kila ninapokuwa narudi pale nyumbani basi mama yangu ilikuwa ni lazima nitafute wanaume kwa ajili ya kufanya nao mapenzi ili tuweze kupata hela ya pale nyumbani. Kiukweli mimi nilikuwa nikiumia sana. Yani nilikuwa nikiumia sana na nilikuwa nikimueleza Sheila jinsi nilivyokuwa nikiteseka sana. Kiukweli nilikuwa nikiumia sana kwa sababu kwa kipindi hicho nilipaswa kuwa kidato cha 3, lakini shule ndio ilikuwa tayari imeshaishia hapo hapo. Basi Sheila yeye alikuwa akiniangalia tu, kisha akaniambia, nisikilize kibibi, kama ukikataa kufanya mapenzi, sidhani mama yako kama ataweza kukulazimisha kufanya mapenzi na hao wanaume. Na kuna siku nakwambia rafiki yangu, utakuja kufanya mapenzi na wanaume zaidi ya 3. Wewe bado ni mdogo sana. Yani wewe bado ni mdogo sana. Yani mama yako anaweza kukutumia kwenye kulipa madeni yake ya vikoba. Kiukweli sio vizuri. Mimi mwenyewe unaponiona hapa, ilikuwa imetokea bahati mbaya tu kuzaa na Kasimu. Yani ilitokea tu bahati mbaya mpaka nimefikia hatua ya kupata mtoto. Lakini unachezea sana maisha yako kibibi, na kuonea huruma sana. Alizungumza Sheila, na Sheila kiukweli alikuwa kama ananionea huruma, lakini kabla sijamjibu Sheila aliendelea tena kuzungumza. Hebu jitazame kibibi mwenyewe, usikubali kufanya mapenzi tena bila kinga. Aya, nenda basi nyumbani kwenu. Basi baada ya kuzungumza hivyo Sheila, mimi wala sikuwa na namna, ilinipasa tu niweze kurudi nyumbani kwa sababu kiukweli mama yangu laiti kama ningeweza kuchelewa kurudi nyumbani, basi angeweza kufika hapo yeye na dada Ashura. Dada yangu Ashura huyo alikuwa na maneno mengi sana. Kiukweli hapo ningesemwa, ningefanyiwa kila kitu. Hayo yalikuwa ni maisha yangu ya siku zote. Nilitoka pale na kurudi nyumbani, lakini sasa kama kawaida nilikuta tayari mama alikuwa ameshaniandalia wanaume 4 kwa ajili ya kufanya nao mapenzi. Walikuwa ni wababa ambao ndio walikuwa wakinisubiri pale, na mama alipokuwa ameniona akaniambia kwamba niweze kuingia chumbani pale, kisha akaniuliza kama tayari nilikuwa nimeshaoga. Kiukweli hata nilipokuwa nimemsalimia mama yangu alionekana kuchukia sana kwa sababu tu ya kuchelewa kurudi pale nyumbani. Basi nikaingia pale chumbani, nikavua nguo zangu, kisha akaanza kuingia mmoja mmoja na kuanza kuniingilia. Alianza wa kwanza aliniingilia, akafuata wa pili ambaye yeye kidogo alianza kunionyesha utofauti. Alikuwa akinigusa sehemu yangu ya haja kubwa na alikuwa akitaka kuniingilia kinyume na maumbile. Kiukweli sikutaka kabisa kufanya vile alivyokuwa akitaka na nilimkatalia, hatimaye akanielewa.
Kwa hiyo nikafanya naye mapenzi kwa njia ya kawaida tu. Basi baada ya kumaliza kufanya mapenzi na wale wote wanne, nilitoka pale na kuingia bafuni kwa ajili ya kuoga. Mpenzi msikilizaji, kitu ambacho nilichoweza kukiona baada ya kumaliza kuoga, nilipokuwa nimerudi pale chumbani, nilimkuta mama yangu akifanya mapenzi na wale wanaume wawili, na cha ajabu zaidi, mmoja alikuwa akifanya naye mapenzi kwa njia ya kawaida, yani walikuwa akifanya mapenzi kwa muda mmoja. Mmoja alikuwa akifanya naye mapenzi kwa njia ya kawaida na mwingine alikuwa akifanya naye mapenzi kinyume na maumbile. Kiukweli nilimshangaa sana mama. Amewezaje kufanya vile? Nilikuwa nikiumia sana kumuona mama yangu akiwa katika hali kama ile, na alikuwa akifurahia kabisa. Hakuwa akinionea aibu. Alikuwa akifanya na alikuwa akiniambia kwamba na mimi niweze kuingia katika mchezo ule ili tuweze kupata pesa nyingi. Mama alikuwa akiniambia maneno ya kashfa kwamba kuna faida gani sasa ya mimi kupewa makalio makubwa namna ile kama nilikuwa siwezi kutumia kitu ambacho nilichokuwa nikiombwa na yule mwanaume wa pili. Kiukweli nilikuwa nikimshangaa tu mama yangu. Nililia sana. Yaani mpenzi msikilizaji, nilikuwa nikilia sana kuona ule uchafu ambao alikuwa akifanya mama yangu. Sikuweza kuungana nao. Niliamua kutoka pale na kuelekea kule alipokuwa anaishi rafiki yangu Sheila, kwa sababu bado nilikuwa na maumivu makubwa sana. Basi baada ya kutoka pale, na kiukweli nilikuwa na mawazo mengi sana. Lakini sasa njiani nilipokuwa nimefika, nilikutana na yule Jafari, yule mwanaume ambaye nilikutana naye mchana wake ule. Alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa anaitwa Bakari, yule mwanaume wa sekondari yule. Sasa baada ya kukutana naye, kitu ambacho alichokuwa ameniambia Jafari kwamba tuweze kwenda kufanya mapenzi. Hakutaka kunitongoza wala hakutaka kuniomba kwa njia ya ustaarabu. Alisema kwamba sifa zangu tayari alikuwa ameshazipata. Alikuwa ameshaniandalia shilingi 30,000 kwa ajili ya kwenda kufanya naye mapenzi. Wewe unafikiri ningefanyaje mpenzi msikilizaji? Mimi kazi yangu kwa kipindi hicho ilikuwa tu ni kumridhisha mwanaume ili niweze kupata pesa kwa ajili ya matumizi yangu ya pale nyumbani na vile vile kuweza kumpatia mama yangu. Basi tulitoka pale na kuelekea gesti. Jafari aliweza kununua chakula pale, tukala tukashiba, kisha akataka kufanya mapenzi na mimi. Lakini kitu ambacho nilichokuwa nimekiona kwa utofauti kutoka kwa mwanaume huyu ambaye Jafari, wanaume wote ambao nilikuwa nikifanya nao mapenzi, hakuna hata mwanaume mmoja ambaye yeye alikuwa akikumbuka kinga, bali yeye Jafari peke yake ndio aliweza kukumbuka kinga na kuniambia kwamba hawezi kufanya mapenzi na mimi bila kutumia kinga. Tulifanya mapenzi pale na Jafari. Kiukweli aliweza kabisa kunifanyia kitu ambacho sijui kama alikuwa akinikomoa ama alikuwa tu basi ndio hali yake jinsi ilivyokuwa. Aliweza kunifanya kwa muda mrefu sana. Yaani tulifanya mapenzi kwa muda mrefu sana, na usiku huo nilijikuta nikilala na yule Jafari. Basi baada ya kumridhisha Jafari, alinipatia pesa yangu na mimi nikaondoka pale. Lakini maneno ambayo alikuwa ameniambia Jafari kiukweli alikuwa akiniumiza sana. Jafari alisema kwamba mimi ni maraya. Yaani nilikuwa ni mwanamke mzuri sana, lakini nilikuwa ni mchafu sana pale mtaani. Kiukweli kuitwa maraya sikuwa nikiogopa wala ilikuwa ikiniumiza, ila vitendo ambavyo nilivyokuwa nikifanyiwa na mama ndivyo vilikuwa vikiniumiza zaidi. Sasa baada ya kutoka pale ambapo tulipokuwa na Jafari, ilikuwa ni guest ya pale pale mtaani, yani sio mbali na pale nyumbani kwetu. Nilikuwa nikisikia kelele pale nyumbani. Zilikuwa ni kelele yani kama za watu wengi ambao walikuwa wakianzisha vurugu pale nyumbani. Nilipokuwa nimefika pale nyumbani nilimkuta dada yangu anaitwa Sakina. Nilikuwa na dada wawili kama nilivyokuwa nimesema awali. Mmoja alikuwa anaitwa Sakina na mwingine alikuwa anaitwa Ashura. Sasa nilikuwa nimemkuta pale dada yangu huyu Sakina akiwa amefumaniwa na mume wa mtu. Alikuwa amefumaniwa na mume wa mama Shabani.
Na huyu mama Shabani huyo alikuwa ni askari. Kwa hiyo sasa kelele zilikuwa pale nyingi sana mtaani. Ila kama tunavyojua kwamba damu ni nzito kuliko maji. Kwa hiyo na mimi nikajikuta nikiingilia ule ugomvi ambao aliokuwa nao dada yangu. Yaani dada yangu alikuwa akipigwa sana na yule mama Shabani. Na muda huo dada yangu alikuwa uchi wa mnyama. Yaani alikuwa akifanyiwa vitendo hivyo akiwa uchi wa mnyama. Nami nilipojikuta nimeingilia ugomvi ule, nilijikuta nikipokea kipigo kikali sana, na watu walikuwa wakisema kwamba bora tuendelee kupigwa kwa sababu tulikuwa ni kero pale mtaani. Familia yetu ilikuwa imechafuka sana, ilikuwa ikichukiwa sana pale mtaani kutokana na tabia ambazo tulizokuwa nazo. Sasa mpenzi msikilizaji, hali wakati naendelea vile, alitokea mama na yule dada yangu mwingine ambaye ni Ashura, bila hata ya kuuliza, na wakaanza kumshambulia pale mama Shabani, na mwisho wa siku tukajikuta tukichukuliwa pale na kupelekwa polisi, kwa sababu mama Shabani yeye alikuwa ni polisi.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Basi mwanafamilia wa Simulizi Arena, kwa leo ningependa tuweze kuishia hapa katika sehemu hii ya pili ya simulizi ama mkasa huu wa Kicheche wa Mtaa. Naomba unisikilize kidogo hapa mpenzi msikilizaji. Hii simulizi ama mkasa huu unapatikana hapa ndani ya YouTube channel ya Simulizi Arena. Kama wewe utakuwa unaipata kwenye hizo platform nyingine na utakuwa unachelewa kuipata, basi moja kwa moja wewe elekea ndani ya YouTube channel ya Simulizi Arena, utakuwa unapata simulizi hii. Natumai kidogo sasa simu za kuniuliza kuhusu upatikanaji wa simulizi hii utakuwa umepungua. Basi wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea katika simulizi hii ama mkasa huu wa Kicheche wa Mtaa? Ungana nami katika sehemu ambayo inayofuata. Mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas, nambari yangu ya simu ni 0716616279. Bila kusahau mwandishi anaitwa Robinson ama Simulizi Tanzania. Basi mpenzi msikilizaji, usiache kuachia komenti yako hapo chini na usiache kulike. Tukutane tena katika sehemu ambayo inayofuata, yani sehemu ya tatu ya mkasa huu Kicheche wa Mtaa. Bye bye na siku njema.
Visa na mikasa na Victor Manda.